Hello guys, karibuni sana kwenye channel hii. Ni channel ambayo inakupa maujanja mbalimbali kuhusiana na utabiri wa game. Sasa leo nitakwenda kukupa simple ways, njia rahisi sana ya kuweza kutabiri game zako pasipo pressure ya aina yoyote ile. Kwa hiyo hii itakusaidia sana. Sorry. Nitakwenda kutumia app ambayo kila mmoja anapenda kuitumia ambayo ndiyo hii Sportbet. Sawa. Sasa njia nitakayotumia kukuelekeza hapa ni njia ambayo ya rahisi sana, yaani huwezi kuumiza kichwa hapo. Utakachokifanya wewe ni kufuata tu taratibu ambazo mimi nakuelekeza hapa. Ukifuata taratibu ninazokuelekeza hapa, you are good to go. Sawa. Sasa kulingana na mlolongo wa hizi timu zilivyo kwa sasa, mfano kwenye hizi UEFA Champions League na hizi Europa, hivi vina vikombe vingine, huwa hizi timu kubwa giant hazifikirii sana hii michuano. Kwa mfano kama UEFA kidogo hizi timu kubwa zinaweza zikawekea akili kwa sababu ndio kombe la pili. Sawa, ni kombe la pili duniani. Hizi timu kubwa huwa zinafikiria kwa sababu kuna favor kubwa sana endapo ukichukua hilo kombe la UEFA. Sasa nitakwenda kukuonyesha hii strategy ambayo itakupa mafanikio vizuri kabisa. Lakini cha msingi ninachokuomba, nahitaji uje kutoa feedback ya hii strategy kama utakuwa umeelewa vizuri. Sawa. Game ya kwanza ambayo nitaitolea mfano itakuwa ni game hii ya UEFA Champions League ambaye ni Newcastle yuko nyumbani na Barcelona yuko ugenini. Hii game ukitazama vizuri unaiona kama imekaa mguu kati, yaani kama imekalia kwenye sare hii game ukitazama vizuri, lakini huu ni bonge la mtego. Alafu mtego aliyoweka hapa huyu Mhindi ameweka mtego ambao ni ngumu sana kujinasua. Kwa nini ngumu kujinasua? Nakupa fakti ya hii game. Newcastle ni hatari sana kwa kufunga kwa sasa hivi. Sawa? Ni hatari mno. EPL ni hatari vibaya mno. Yaani wale majiant wa EPL kichwa kinawauma endapo wakipangiwa kucheza na Newcastle. Wanacheza kwa sababu ni ratiba. Sawa? Sasa anakwenda kukutana na Barcelona. Ukitazama Barcelona vizuri anapata ushindi, lakini ushindi wake na zidi anaocheza nao unasema kwamba hapa kwa kweli Barcelona amepata tu ushindi kwa sababu ya ugiant wake. Sasa twende tutazame hizi odds ambazo wameziweka hapa. Yaani wanakuambia draw 3 ya 80, manake itokee tu.
Lakini nikupe siri moja, huwa ndo zinatoaga sana draw. Ushindi 2 ya 65 nyumbani huwa zinashinda sana hizi odds. 2 ya 65 ikiwa nyumbani huwa zinashinda vibaya mno. Alafu away amempa 2 ya 64, tofauti ya pointi 1 na ya nyumbani. What do you think? Nini unafikiria hapo? Draw imewekwa 3 ya 80 ambayo wastani wa kutoa draw kwa mara nyingi inakuwaga ni 3 ya 50. Huwa ndio mara nyingi inatoaga draw. Sasa unajifunza nini hapa? Jambo gani unajifunza kwenye hizi odds? Mimi nikuhakikishie, game kama hii tumepewa mtego kwamba huwezi kumpa nyumbani ashinde wala huwezi kumpa ugenini ashinde. Kama utampa ni kiburi, na kiburi utakachokitumia aidha kikawa kina faida kwako au kisiwe na faida kwako, 50-50. Na wala huwezi kufikiria draw kwa sababu ya odi hii imepandishwa mpaka 3 ya 80. Sasa nini kifanyike pindi unapoona kitu kama hii? Kitu kama hii unavyoona, sehemu sahihi ya wewe kutabiri ni over 2.5. Uko safe kabisa. Maana hii game kama haitaisha 2-1 itaisha 2-2. Kama haitaisha 2-2 itaisha 3-3. Kama haitaisha 3-3 basi mmoja kala umeme, zimetokea goli 4 za 3-1. Nakupa vitu vitatu hivi ishi navyo kwenye odds kama hizi. Kwa hiyo tukija kwenye game za leo, ukitazama vizuri odds za hapa unakutana na game ya Club Brugge na Monaco ambayo yenyewe ina tofauti ya point 13. Kama hii wewe nenda kaweke over 2.5. Kwa nini? Huwa hizi hazitoagi sare ya bila bila. Ukishaona katikati hapa kuna hii, hazitoagi sare ya bila bila. Na huwa game hizi haziwagi rahisi. Kwa hiyo magoli lazima yawepo tu. Kwa hiyo hapa ukiona odd kama hii, wewe nenda kaweke over 2.5. Sawa. Ipi nyingine ambayo inaweza kutoa over 2.5? Ni odd ya aina hii, 1 ya 40 hadi 1 ya 48. Very clear over 2.5 huwa inatoa. Kwa hiyo ni msingi mmojawapo wa wewe kuitabiri over 2.5 game kama hii. Ukiona ni kazi kuichagua hii odd mbili kwa over 2.5, weka over 1.5, lakini nakuhakikishia lazima itoe over 2.5.
Sasa twende tutazame kwa hizi odds ambazo nimekuonyesha hapa kwa muda mfupi. Hizi odds ambazo nimekuonyesha muda mfupi, nimepata timu tatu. Nina odd 5 ya 72. Only 3 games. Sasa hii maana yake only 3 games you can win big. Timu tatu pekee zinaweza zikakufanya ukawin kiwango kikubwa. Sawa? Ukawin kiwango kikubwa. Acha nikupe booking code. Hii ndiyo booking code. Ujaribu huu mkeka afu uone. Hata usipoweka chochote kile, ufuatilie uone utatoaje matokeo yake, alafu utakuja kucomment kama tumeferi au tumepatia. Kama tumeferi ni vizuri zaidi sasa wewe ukaitumia. Na kueleza kitu ambacho cha msingi sana kifikirie. Kama umefeli ni vizuri sana sasa wewe ukaitumia. Kuwa na moyo wa kuitumia, kwa sababu bahati yangu mimi sio bahati yako wewe. Mimi naweza nikatumia mfumo huu sasa hivi niliotumia nikafeli, lakini ukaja kuutumia wewe ukakupa kipato kikubwa sana. It depends with a luck. Una bahati gani na strategy hiyo husika ambayo nimeifundisha. Sawa? Kwa hiyo lazima hivyo vitu uwe unavifikiria. Sawa? Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii pendwa, mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much.